Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa utajiri wa mali za risasi na damu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Niwagusie kitu kidogo. Mpaka wakati huo nilikata mawasiliano na dada yangu na familia yake, kwa sababu miezi ilikuwa ikikatika bila kunipa mtaji kama alivyoniahidi. Hata nusu tu ya pesa hakuwa amenipa. Lakini watoto wake alikuwa akiwafanyia sherehe kubwa za birthday. Sasa mimi wa nini mtu wa aina hii? Basi niliona labda alikuwa anapenda vile dada wa kazi alivyokuwa akiniamsha alfajiri sebleni ili afagie. Basi ahadi yetu ilikaa vile vile. Usiku baada ya kufunga duka nilikwenda kwa Bwashe. Lakini wakati naondoka nilibeba kisu kipya kabisa. Nilikiweka kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yangu. Nilimkuta Bwashe amekaa kwenye kiti nje huku duka lake likiwa limeshafungwa. Usiku ule Bwashe alivaa koti jeusi la kufika kwenye magoti. Ni yale makoti ya kujikinga na baridi. Huvaliwa zaidi na walinzi nyakati za usiku wanapokuwa kwenye malindo. Kwa hiyo yeye alikaa kwa sababu ya kunisubiri mimi. Na nilijua alivaa koti lile kwa sababu kwa usiku kama ule huwa kuna kibaridi fulani hivi. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, Bwashe akasema, kuna watu na wasubiri wanakuja, kwa hiyo tuwasubiri. Nilisema sawa, tukawa tumekaa pale wote tukiwasubiri hao watu. Kweli baada ya dakika kama 20 hivi, gari moja ambalo ni la kubeba mizigo aina ya Toyota lakini pickup la rangi nyeusi lilisimama mbele ya duka. Dereva kashusha kioo cha dirisha lake kisha kasema twendeni. Bwashe akaniambia twende Bwashe, tukaingie kwenye gari. Basi tulipanda gari lile na kuondoka. Ndani ya gari mlikuwa na watu watatu, dereva na abiria wawili. Abiria mmoja alikaa mbele na dereva mmoja nyuma. Kwa hiyo na sisi wawili, mimi na Bwashe, tukawa watano. Wote walivaa makoti kama Bwashe, kasoro mimi tu. Mpaka hapo sikuwa najua tunakwenda wapi na kufanya nini kwa usiku ule. Nilikaa kimya zaidi ili nisikie mazungumzo yao, ambapo niliamini kwamba yangenipa mwanga wa wapi tunakwenda. Basi dereva alikata ukimya akauliza, Bwashe ndiyo huyo? Moyo wangu ulifanya lipu, ulishtuka sana. Unajua ukiwa na watu halafu unayemjua ni mmoja, halafu usiyemjua anasikika kisema ndiyo huyo. Halafu usiku sasa utawaza nini? Mbaya zaidi nilikuwa nimekaa katikati. Nilikiweka vizuri kisu changu. Maana kibinadamu niliwaza kuwa isije kuwa hawa jamaa wanakwenda kunitoa kafara mahali ili damu yangu itumike kupata pesa za utajiri wao. Bwashe aligeuka akaniangalia, japokuwa nilikuwa naangalia mbele lakini nilijua ananiangalia. Na mimi niligeuka kumwangalia nikiwa tayari kwa lolote lile. Alinisogelea sikioni na kuniambia, kuwa jasiri Bwashe. Nikamjibu mimi ni jasiri na katili sana Bwashe. Akaniambia najua, najua, na kujua vizuri sana. Basi mwelekeo wa lile gari ilifika wakati nikaona kama tunauacha mji. Yaani tunaacha makazi ya watu na kuingia kwenye eneo lenye viwanda viwanda. Ndiyo ilikuwa hivyo. Basi tulikwenda kusimama sehemu ambayo haina pita pita zozote za binadamu. Lakini pia palikuwa na nyasi huku na huku. Katikati tu ndo barabara. Dereva akageuza gari tukaangalia tulikotoka.
Alishuka Bwashe na wale abiria wawili. Mimi nikaambiwa nibaki ndani ya gari na dereva. Wale watatu waliposhuka, dereva akaniambia nifunge milango ya nyuma maana wale waliposhuka waliacha wazi. Na baada ya dakika kama 5, Bwashe na mwenzake mmoja wakarudi wanakimbia. Hapo ina maana mwenzao mmoja walimwacha. Akili yangu ilikuwa ikitafakari sana. Iliniambia labda wanatafuta sehemu ya kwenda kunitupa baada ya kuniua. Lakini nilisema watatupa maiti mbili, yangu na ya Bwashe. Nilishapanga kama watanishika, Bwashe ningemchoma kisu cha shingoni asingetoka hai. Lakini pia kwa upande mwingine niliwaza kuwa tulikuwa katika mazingira ya kufanya uhalifu, hasa hasa baada ya kubaini tupo kwenye eneo la viwanda. Basi walipofika, Bwashe alifungua mlango wa mbele wa gari upande wa abiria, akachomoa bunduki yake. Ninaposema bunduki nina maana hiyo hiyo unayojua wewe, bunduki. Akageuka na kumpa mwenzake akachomoa nyingine. Kisha akamwambia dereva ampe maelekezo kijana, baada ya dakika 5 sisi tutarudi. Wakaondoka mbio kwenda walikotokea. Wakati huo dereva alishashuka baada ya wale kufika. Dereva akaniambia shuka na wewe. Nilishuka haraka, akaniambia kuna mizigo itakuja. Sisi tutapokea na kupakia nyuma ya gari, nikamwambia sawa. Wakati nimekaza macho kuangalia kule walikoelekea kina Bwashe, nikiwa nimejenga taswira ya kuwaona watu wakija na mizigo ambayo sisi tungeipakia na kuingiza nyuma ya ile pickup. Tukasikia pa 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 pa. Ilikuwa ni milio ya risasi. Ghafla nilijikuta nahitaji kwenda haja zote. Kusema kweli, japokuwa najiita jasiri na katili, lakini nilishtuka sana. Nilisisimka kweli kweli, na miguu yangu ilitetemeka sana. Katika matukio yote niliyowahi kuyafanya Moshi, sikuwahi kukutana na kitu kinachohusiana na bunduki wala bastola. Mimi na kisu changu nilijiona kama mchwa kwenye mlima Kilimanjaro. Basi dereva akaniambia usishtuke. Sasa kaa tayari kupokea mizigo. Kisha yeye akaingia ndani ya gari na kupiga stati na kubaki kwenye usukani. Nikasikia tena mlio wa risasi pa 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 pa. Nilitaka kuingia kwenye gari, dereva akaniambia usiingie. Subiri maboksi upokee tuondoke. Kwa mbali nilimwona Bwashe akija na maboksi matatu kichwani. Wenzake walimfuata nyuma na wao wakiwa wamebeba maboksi matatu matatu. Bwashe akaniita, "Bwashe, njoo unipokee." Nilimfuata nikampokea, akaondoka kurudi alikotokea na maboksi. Tukatembea sambamba na wenzake tukayaweka nyuma ya pickup. Mara Bwashe akawa anakuja mbio akiwa na maboksi mengine matatu. Wenzake wakaniambia ingia haraka tuondoke. Bwashe aliyatupa yale maboksi nyuma ya gari. Yaani anafungua mlango tu ili aingie ndani na dereva anaondoa gari. Nilijua tunakimbizwa nyuma, lakini sivyo. Nilijua sivyo pale Bwashe alipoanza kucheka. Lakini sikuwa nimeiona bunduki. Na nilishindwa kuuliza kwa sababu sikujua nini ni nini. Baada ya mwendo wa dakika 5 kwa gari, dereva akaanza kuongea. Jamani, mliokwenda fronti poleni sana. Na mimi nikasema kweli poleni sana jamani, maana ni hatari. Waliitikia asante wote. Lakini mmoja wao ambaye sio Bwashe akasema, da, risasi moja ilipita nusu futi karibu na sikio. Ndiyo maana nikaamua kummaliza kabisa. Lakini leo sikuwa tayari kumwaga damu yani. Lakini wakati dereva anakanyaga mafuta, wote walikuwa nageuka geuka kuangalia nyuma kama tunafuatwa.
Nikawa nimepata jibu kwamba wote wale ni majambazi waliojificha kwenye ufanyabiashara. Hapa nataka niwagusie kidogo kwamba mara nyingi watu huamini ujambazi ndiyo kazi ya jambazi. Lakini nataka kusema kuwa kuna majambazi wengi wanafanya kazi nyingine. Na wengi wao hujulikana kama wafanyabiashara. Unaweza kumwona mtu mchana yuko bize na kuuza bidhaa fulani, lakini ikifika saa 7, saa 8 au 9 usiku, anatoka kwenda kwenye kazi mama ya ujambazi. Baadhi ya hawa watu huwa ni wapole na wakarimu sana katika macho ya jamii. Basi breki ya kwanza ya gari lilikwenda kuingizwa kwenye nyumba moja ya kati ya wale wawili ambao sio madereva, ambaye tukiwa njiani alipiga simu na kuongea na mtu kuhusu habari za kufunguliwa geti. Aliyefungua geti ni mwanamke ambaye baada ya gari kuingia alifunga akarudi ndani kwenda kulala. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.